Kwa niaba ya region yetu ya Nairobi, leo tumekutana hapa kama wabunge wa chama cha ODM kuzungumza mambo yetu ambayo tumekuwa tunazungumzia, na imekuwa mkutano mzuri sana. Kila mmoja amepewa nafasi yake ya kuzungumza, na pia vile vile tunataka kushukuru chama chetu kuu ambaye imekutana kule Kilifi kuweza kujadiliana mambo kadha wa kadha na zile utata ambazo tumekuwa nazo kwa chama. Nataka kusema asante kwa kiongozi wetu mkuu Daktari Oburu Odinga kwa kuwezesha wale kamati na kuongea yale ambayo yalikuwa yanatusumbua na kuweka sasa mambo peupe. Sisi vile mnatuona hapa, msimamo yetu ni kwamba tuna support broad government na tunakubaliana na yale mapendekezo yote yamepitishwa kule Kilifi siku ya leo, na kama jimbo zote za Kenya ambazo ziko hapa siku ya leo tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tena nayo, na wale wajaridhika ama wapendi hayo mapendekezo, ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Gari letu limeondoka na tunaelekea mbele, tunaangalia 2027 na tayari kamati inaenda kuundwa ya kuongea na chama ya UDA kama tutakubaliana ama tutakubaliana. Na hizo kamati ambayo tutakuwa inaongea, tumepeana ruhusa kama wajumbe, na katika zile structures za chama tumekubaliana nazo, na tunamwomba Dr. Oburu ambaye ni kiongozi wetu vile vile atembee kwa zile region zote tena zile baba alizungumza nao wakati alikuwa anaenda kuform broad based government. Na sisi tunasema hapo ndio tuko, na mtu yoyote afurahi, narudia kusema ajiondoe mapema. Sisi hapa ni broad based na tutaunga Rais William Samoei Ruto mkono kwa mambo ya broad based na serikali ambayo ameunda. Na sisi kama wajumbe wa ODM tunataka pia tuheshimike kama chama. Kwa hivyo mambo yetu kama chama tutataka iheshimike, ndio wale wenzetu pia wajue chama yetu ni chama ya nguvu. Baada ya yale masukosuko ilikuwa last year ya Gen Z, ni chama yetu ilikuja tu on board kushikana na President Ruto kujenga serikali. Kwa hivyo chama ya ODM iheshimike, na wale viongozi pia wako ndani waheshimu wa party leader, na party leader ni mmoja, na akizungumza ndio tutafuata, mwingine akizungumza hatutafuata. Yale atazungumza na party leader Oburu Oginga ndio yale tutafuata, na amezungumza leo Kilifi, tunaanza kufuata. Asanteni.
Nairobi.